Wengi walimaliza kipindi cha kwanza wakati mechi ni dakika 90, si ndio? Sasa utakuwa ni mtu wa ajabu kusema Yanga imecheza ovyo ile hali timu imeshinda goli 4-1 na imemiliki mpira kwa asilimia kubwa. Imechezaje ovyo? Labda mnisaidie nyie. Lakini kwangu naona kabisa kwamba kocha wa Young Africans kuna kitu ambacho ameanza kukionyesha, kwa maana kwamba kuanza kumsoma mpinzani wakati wa mechi ikiendelea. Na ndio maana hata sabu zake ambazo kwa akizifanya unaona kabisa ni sabu ambazo zina impact ambayo ya kuifanya Young Africans kupata kitu kingine cha ziada katika mechi ya leo.
Wewe uamini kwamba Yanga ameshuka kwenye fitness?
Ninakuwa mtu wa mwisho kulisema hilo. Ingekuwa Yanga imepoteza mechi zote ningesema sawa. Unajua shida ni kwamba Yanga unaikompea na Yanga yenyewe. Unaelewa vizuri? Yaani Yanga hii na Yanga hii. Kwa kusema kwamba Yanga imefeli nakuwa ni mtu wa mwisho kusemela, kwa sababu ndio timu pekee mpaka dakika inaongozwa kwa magoli. Imeshukaje Young Africans? Lete maswali na wasikiliza.
Ulivyotazama mchezo wa jana Simba dhidi ya JKT, goli lililofungwa na Jonathan Sowah, ni kweli watu wengi wamezungumza kwamba goli la offside lilikuwa la offside kweli?
Sasa ni mechi ya jana sasa hiyo. Leo tunazua mechi ya Yanga na KMC.
Tuondoe utata.
Tayari hapo tuondoe utata.
Of course kwangu bado naweza nikasema kuna changamoto ya waamuzi wetu kwa asilimia kubwa mno. Goli kama lile ukiangalia mechi iliyopita ya dabi ilipigwa kelele kubwa sana kwamba Pacome Zouzoua alikuwa amehusika kwenye ule mchezo na kuzidi kabisa. Lakini mechi ya jana unakuja kuona kile ambacho kimetokea, yani Soa kama imamu anasubiri Babeko ajichanganye afunge. Unaelewa vizuri? Yaani kama imamu atakuswalisha katulia kabisa, yuko mbele kule, kwamba Mabeko akijichanganya akafunge. Mimi kwangu ilikuwa ni clear offside kwangu, lakini kila mmoja na mtazamo wake. Usilazimishe na unachoamini wewe na mimi niseme hicho hicho. Hiyo sio chuma cha Mjerumani. Lakini kwangu ilikuwa ni clear offside kwangu mimi. Lakini Simba haikucheza vibaya. Moja kati ya kitu ambacho nachokiona kwa Simba msimu huu ni kwamba wana kikosi ambacho wanaweza wakaanza na watu wengine na wengine wakawepo nje, tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita akianza Elie Mpanzu, atakaye kuja kuingia unashika kichwa. Lakini msimu huu wanaweza Elie Mpanzu asianze, walioko ndani wakafanya kitu. Licha kwa sometimes katika mechi ya jana uliona kabisa kwamba kuna pungua creativity katika eneo zima la kushambulia mbele. Lakini Simba si kana kwamba wana timu mbovu, hapana. Lakini kwa namna ninavyomuona ni kama Jean Charles Ahoua msimu huu atakuwa na wakati mgumu zaidi, kwa sababu bado ukiangalia mitatu ni kama anatafuta kikosi cha kwanza. Ukiangalia hii Simba kama ingekuwa chini ya kocha Fadlu Davids asingeondoka, yani asingewapa talaka Simba. Hii Simba ingekuwa ya moto sana. Kwa nini? Tayari alishakuwa ashatengeneza setup ya timu yake. Mpaka dakika hii kuna mipira mingi sana ambayo Simba wameshindwa kuitumia iliyokufa kwa sababu Jean Charles Ahoua yuko bench. Lakini haimaanishi kwamba wana kikosi kibaya. Wana timu nzuri. Msimu huu Simba wana timu nzuri ya ushindani mzuri kabisa. Yes.
Ushindi ambao wameupata inaleta taswira gani kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwenye mechi za kundi lake?
Kwanza mechi za ligi kuu, hata katika mechi ya leo, mechi ya jana ya Simba, kwangu mimi siwezi nikasema JKT Tanzania ni kipimo kwa Simba ligi ya mabingwa barani Afrika. KMC ni kipimo cha Yanga ligi ya mabingwa Afrika. Kwanza ni approach mbili tofauti. Licha kwa zote ni kusaka pointi, lakini intensity ya game ni tofauti. Kumbuka jana Simba anakutana intensity ya JKT Tanzania, lakini ambayo inapungua maarifa. Na ndio maana ukaona makosa mengi sana ambayo alikuwa anayafanya. Si ndio? Kwa utakapokutana na Esperance, madhaifu yako wewe uliokuwa nao wao wanakwenda kuyatumia. Intensity ya Esperance tofauti na JKT Tanzania. Intensity ya Al Ahly au FAR Rabat ya Morocco ni tofauti na KMC. Kwa hiyo utakuja kuona hata approach ya game ijayo kati ya FAR Rabat na Yanga, Esperance au na Simba, utakuja kuona kwamba ni approach mbili tofauti kulingana na intensity ya game na mashindano kiujumla namna ambavyo yalivyo. Kwa hiyo sio kipimo sahihi kwangu mimi, licha kuwa ni mechi zetu za ligi kuu, lakini haingii akilini kusema eti FAR Rabat na KMC wanafanana, sio kweli. Yes.
Tunaona nafasi nyingi anazipata Prince Mpumelelo Dube, lakini anashindwa kuzitengeneza na kuwa magoli. Bado tatizo linakuwa lile lile la tangu msimu wa mwaka jana ambapo alianza msimu lakini alikuwa akishindwa kufanya hivyo. Shida inakuwa ni kwa
Nadhani umechelewa, nimeshajibu kitambo hilo swali la Prince Dube, labda je swali lingine.
Basi tumemaliza.
Asante.